Suhaibu Arrumi ambaye jina lake ni Suhaibu bin Sinan Arrumi radhiyallahu anhu, akaja akasilimu wakati wa Mtume sallallahu alaihi wasallam yuko Makka, akiwa ametanguliwa na watu takriban 30 katika Uislamu waliomtangulia Suhaib katika kuingia katika dini ya Kiislamu, na yeye akawa miongoni mwa waliosilimu Makka. Alipohama Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam kuelekea Madina, wako watu walikuwa wakisuiliwa na makafiri wa Makka wasitoke Makka kwenda kuungana na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam Madina. Miongoni mwa waliokuwa wamezuiliwa Suhaib bin Sinani Rumi radhiyallahu ta'ala anhu, akawa anafanya hila baada ya kuwa makufaru Quraish wamewatia hawa sehemu mithili ya jela, wamewaweka kizuizini, kisha wakawa wamewawekea walinzi kwamba hawa wasitoke, kwa maana wameshafahamu kwamba hawa wamesilimu, ila wasiende Madina kuungana na Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sasa Suhaibu radhiallahu ta'ala anhu akafanya hila kama wanavyozungumza ahlu siyar, kwamba mara akatoka kwenda chooni, anapelekwa, anarudi, dakika kadhaa anamwambia mlinzi nataka kwenda tena chooni, anapelekwa mpaka yule mlinzi akawa amechoka, akamwambia nenda chooni, ukirudi ingia hapa. Kwenda chooni kwa mara ya mwisho ikawa ndiyo safari yake, akatoroka radhiyallahu ta'ala anhu. Kutahamaki Suhaibu hayupo, wakamtumia watu kwenda kumtafuta Suhaib katika njia ya Madina. Akafuata Suhaib na kikosi cha watu, wakamdiriki njiani. Walipomdiriki njiani wakamwambia, ila aina anta dhahib, unaelekea wapi Suhaib? Akawaambia, dhahibun ila almadina, mimi naelekea Madina. Wakamwambia, ji'tana su'uluka la mala lak thumma turidu an takhruja bihadha almal, umetujia katika mji wa Makka, wewe ni fakiri, huna mali, ukachuma mali katika mji wa Makka, leo hii unataka kutoroka na mali ulizozipata katika mji wa Makka. Akawaambia, kama nitawaachia mali mtaniachia njia? Wakamwambia, naam, tupe mali tukuachie njia. Na haya ni maneno ya kila mtu dhalim, kwa sababu mali ya Suhaib ni mali ya Suhaib. Mali ya Suhaib haihusiani chochote na hawa, ni jasho lake Suhaib, ni jitihada zake Suhaib katika kutafuta riziki. Allah akamfungulia subhanahu wa ta'ala. Leo wanazitaka kwa dhulma mali za Suhaib radhiyallahu anhu, lakini Suhaib akayapima mawili, nini mali mbele ya kwenda kwa Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam, nini mali mbele ya kwenda kwa Rasuli alayhi salatu wassalam, kwenda kwa Allah subhanahu wa ta'ala, kwenda kuungana na ndugu zangu Waislamu, nini mali? Akawapa zile mali. Bali kwenye riwaya akawaambia, na kule Maka sehemu fulani mkichimbua mtakuta kuna mali, sehemu fulani mkifukua mtakuta mali. Wakamwacha akiwa hana kitu radhiallahu ta'ala anhu. Suhaibu huyu akaingia Madina, akamdiriki Mtume sallallahu alaihi wasallam bado yuko Masjid Quba. Rasuli alayhi salatu wasalam, tukio ambalo lilimpata Suhaib alishateremshiwa wahai na Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo alipomuona Rasuli alayhi salatu wasalam kwa umbali Suhaib akamwita kwa sauti, akamwambia rabiha albay'u ya Aba Yahya. Na kunia yake, asli ya kupatikana kunia yake ni Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, akimwambia biashara imeleta faida ewe baba yake Yahya, akiwa Suhaibu yuko mbali, lakini amemuona Rasuli alayhi salatu wassalam, akamwita Abu Yahya, Rabiha albay'u ya Aba Yahya, biashara imeleta faida ewe babake Yahya, yani ile uliyofanya na Allah subhanahu wa ta'ala, wewe kuacha mali zako kwa ajili ya dini. Wa minan nasi man yashri nafsahu ibtigha'a mardati llah wallahu raufun bil ibad. Inna Allaha ishtara minal mu'minin anfusahum wa amwalahum bi anna lahumul janna yuqatiluna fi sabilillah fayaqtuluna wa yuqtalun wa'dan alayhi haqqan fi at-taurati wal injili wal Qur'an ومن أوفى بعهده من الله فاستبشروا ببيعكم الذي بايعتم به. Allah anasema katika Qur'an kwamba wako katika watu ambao wameziuza nafsi zao, wamemuuzia Allah, na Allah ni mpole kwa waja. Akasema tena subhana, hakika Allah subhanahu wa ta'ala amenunua kutoka kwa waumini nafsi zao na mali zao, amenunua nafsi zao, amenunua mali zao, kwamba atawalipa pepo. Suhaib Rumi, Abu Yahya, aliyeambiwa na Rasul alayhi salatu wassalam kwamba biashara uliyoifanya Abu Yahya imeleta faida, na hii ni bishara njema kwa Suhaib ibn Sinan Arrumi radhiyallahu ta'ala anhu.